Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, mapema siku ya leo klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam walizindua logo pamoja na jezi mpya ambazo zitatumika katika msimu wa mwaka 2020 2021, na kama unavyoweza kushuhudia hapa, hizi ndizo jezi mpya, ukianza na jezi ya nyumbani yenye rangi nyekundu ikiwa imetawala sehemu kubwa ya jezi hiyo, na Bernard Morrison ndiye aliyetumika kwenye kuitambulisha, lakini pia jezi nyeupe ambayo ina michirizi ya rangi nyekundu, Mohamed Hussein Zimbwe Junior nahodha msaidizi, na akiwa ametumika katika kuitangaza rasmi jezi hiyo ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia kuna ile jezi ya tatu ambayo ina rangi ya kijivu, tunaweza kuita hivyo kwa mbali, ikiwa inaonekana na ni jezi ambayo itatumika kama third kit ama jezi ya tatu, na kama unavyoweza kuishuhudia hapo. Sasa nataka nikuwekee uzinduzi rasmi ambao ulifanyika na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, kisha nitakuletea mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kuyazungumza.
Katika siku yetu ya Simba Day.
Haya, Bernard Morrison, nasikia unajua Kiswahili. Ni kweli unajua Kiswahili? Do you speak Kiswahili?
Najua kidogo kidogo.
Ah, najua kidogo kidogo. Bernard Morrison atazungumzia kuhusu new jersey ya Simba.
I'm really happy to be here. I'm really happy to be here. And of course to wear a beautiful brand like this, like very quality. You can feel everything here, and it's great. It's great to be here at the launch. I urge everyone to come here, get a copy or get a shirt for yourself because it's full of quality.
Hapa. Thank you, thank you. Wote wamesifia ubora wa jezi za klabu ya Simba, quality, muonekano. Kwa hiyo naomba sasa, kabla hatujamaliza show hii, Gemoma Minhal, uje utueleze wapi zinapatikana jezi na kwa bei gani. Kisha saa 6 mchana huu, baada ya uzinduzi huu tu, tutaanza kumtambulisha mchezaji wa kwanza mpya wa msimu wa 2020-21, Minhal Kasim Mohamed Dewji. Zungumzia upatikanaji wa jezi na bei yake.
Jezi zitaanza kupatikana baada ya launch kuanza, kuisha tu launch yetu ya leo. Jezi zipo kwenye maduka tofauti tofauti, yatatangazwa kwenye mtandao wetu wa Fusion Sports, kwenye Instagram page pamoja na page ya Simba. Maduka yote yatakuwa listed na namba zao za simu zote zitapatikana. Ina maana tunawashauri wote mnunue kwa official dealers wa jezi za Simba ili kuhakikisha unapata jezi iliyokuwa original. Nashukuru sana.
Bei yake?
Bei yake tuliyopanga mwaka huu ni kama mwaka uliopita, tumepanga ni shilingi 30,000 ndio zitapatikana kwenye hayo maduka yetu. Nashukuru sana.
Haya, na kwa wale watakaotaka kununua kwa bei ya jumla ili waje na wao wakapeleke huko wanakwenda kuuza, hasa watu kutoka mikoa mbalimbali, mnaweka utaratibu wa bei gani na kiasi gani mnaanza kuuza jumla?
Kwa jumla ni bei tumepanga tofauti tofauti, kuna package kama tatu. Ina maana hizo wewe uwasiliane na sisi kupitia nambari zetu za simu. Ukiwasiliana na sisi tutakupangia hizo bei na tutakupa mikakati ya kuweza kufanya hiyo biashara, kwa sababu tunataka watu waje wauze jezi za Simba original. Tunawakaribisha wote waje ili tufanye biashara pamoja. Nashukuru sana.
Kwa sababu ya soko la sasa hivi, ndugu yangu Chiko, hebu tuambie jezi hizi zinapatikana vipi kwa watu ambao wanatumia mitandao?
Kwa wale ambao wanatumia katika mitandao wanaweza kuingia katika website yetu ya www.simbasc.co.tz na kupurchase jezi yake ya away, akitaka ya home, zote tatu anaweza akanunua pia kwa kupitia kwenye website yetu.
Thanks a lot guys, tumeshazindua jezi sasa. Tunachoomba, tumekubaliana jana kwamba tunakwenda kujaza viwanja viwili vya Uhuru na Benjamin Mkapa.
Yes, hilo ndo tukio zima la uzinduzi wa jezi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ikifanyika kwenye duka la mdhamini kupitia Uhi Sports, na wameweza kukaribisha wanasimba waweze kuzichukua jezi hizi mpya kwa ajili ya msimu unaokuja mwaka 2021 kwa ajili ya kuweza kuvaa jezi hizi. Sasa kuna baadhi ya stories ambazo zimetokea mara baada ya uzinduzi wa jezi hizi, na kama ilivyo kawaida Simba walitangaza majira ya saa 5:30 watakuwa live kwenye ukurasa wao wa YouTube kwa ajili ya kuzindua jezi hizi kutokea kwenye duka hilo la Uhi Sports Ambaye ni mdhamini wa vifaa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kabla Simba hawajaanza kuruka live na kuzindua jezi zao hizo, kuna baadhi ya watu wakawa wamevujisha baadhi ya jezi ambazo zinaonekana kuwa na mstari hapa kifuani, na ni jezi ambazo zinafanana na pengine na zile za Yanga ambazo wamezitumia msimu huu. Sasa ukitizama kwenye page ya mtangazaji maarufu wa kituo cha Global, lakini pia mtangazaji maarufu na mchambuzi hapa nchini Tanzania Saleh Ali maarufu kama Saleh Jembe, aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuziweka jezi hizo kwamba ndio zitakuwa jezi rasmi za klabu ya soka ya Simba. Na hivi ndivyo posti yake ilikuwa kama unavyoweza kushuhudia hapo, akiposti jezi hiyo nyekundu yenye mstari mweupe hapa kifuani, lakini pia jezi nyeusi yenye mstari mwekundu kwa upande wa kifuani, akitanabaisha kwamba hizi ndizo jezi za Simba kwa msimu unaokuja wa mwaka 2020 2021. Na mashabiki wengi walionekana kutoa comments zao kuhusiana na jezi hiyo ambayo alikuwa ameipost Saleh Ali almaarufu kama Saleh Jembe. Lakini mwisho wa siku jezi ambazo zimekuja kutambulishwa na Simba ni tofauti kabisa na zile ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye Instagram yake. Lakini pia ukipitia kwenye pages nyingi za Facebook walikuwa wameziposti hizo jezi mapema kabisa, na hapo kauli ya Haji Sunday Manara ikadhihirika kwamba swala la Simba haliwezi kuvuja sehemu yoyote ile ambapo Simba wakiwa na jambo lao. Na kama utakumbuka wakati anazindua zile siku ya wiki, ile wiki ya Simba Day na kusema kwamba wiki hii itaitwa ni wiki ya machampioni, aliweka wazi kwamba jambo la Simba halitavuja kwenye sehemu yoyote mpaka pale ambapo wao watalitangaza na kuliweka wazi hadharani. Kwa hiyo kitendo cha wanahabari wengi kuvujisha zile jezi ambazo hazikuwa rasmi ndani ya Simba kimethibitisha kauli ya Manara kwamba Simba jambo lao haliwezi kuvuja mpaka pale ambapo wenyewe wataamua kuweza kulitambulisha na kuliweka wazi bayana kwa ajili ya wanasimba wenzao. Nipe mawazo yako, pengine umeweza kupata nafasi ya kuzishuhudia jezi hizi ambazo zimetambulishwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya msimu unaokuja. Umeshuhudia jezi nyeupe hizi, jezi ya ugenini, umeshuhudia jezi ya nyumbani hii ambayo ni ya rangi nyekundu, lakini pia jezi ya tatu ile ambayo haina tofauti sana na ile ya tatu iliyokuwa ikitumika kwa msimu huu ambao unamalizika. Unafikiri jezi hii ina hadhi ile ya Simba Sports Club ambayo wameweza kuitambulisha, na kipi ambacho kimekuvutia katika jezi hizi ambazo Simba wameweza kuzitambulisha? Lakini pia nipe mawazo yako kuhusiana na logo ambayo Simba wameweza kuitambulisha na kufanya mabadiliko madogo katika logo ile ambayo walikuwa wanaitumia hapo zamani. Unahisi logo hii na maboresho ambayo yamefanyika kwenye logo hii yameweza kuiongezea thamani logo ya Simba, ama logo imeweza kushuka thamani kutokana na mabadiliko ambayo yameweza kufanya? Nipe comment yako katika comment section, alafu hapo tutakuwa tumeenda sawa. Lakini pia usisahau kunieleza kama unaweza kununua jezi ipi kati ya jezi hizi tatu ambazo Simba wameweza kuzitambulisha.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.